So, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa Ayoma Media, Ayoma TV ndani ya YouTube pamoja na Instagram. Super Diego kwa mara nyingine tena. Leo bwana, niko na walimbwende hapa. Niko na mke wa taifa, niko na daktari wa zamu, niko na sura ya baba. Usione hivi hii sura nzito kwelikweli. Leo ona tulivyo taradadi kwanza, wakiwa na nakshi rangi nyeupe na nyekundu ikiwa inavutia. Bwana, kwanza kwa kuanza kabisa, mpo vizuri
Tupo vizuri sana, tumejipanga vizuri sana.
kweli eh?
Sana sana sana.
Sura ya baba uko njema
Ala, ala, ala. Yaani hiyo ni salamu tosha.
eh?
Yeah.
Mke wa taifa uko vizuri wewe?
Ni hatari, yani na shangwe hatari,
Jamani, mpaka hivi sasa bado tumependeza na uzi wetu wa rangi nyekundu na nyeupe ya msimu uliopita. Ni uzi ambao mpaka hivi sasa ukiuangalia unaona unawaka au fubai au nini, lakini nataka mtueleze leo hii ni kipi haswa ambacho mngetamani timu ya wekundu wa Msimbazi, timu yenu pendwa, iwafanyie kwenye jezi wanazotaraji kuzitoa msimu unaofuata?
yani ziwe kali zaidi kushinda hata huu msimu ulioisha, na naamini iko hivyo.
Jamani.
Au si wametoa majumba sijui ya kupanga sijui nini sijui nini, hiyo watajua wao wenyewe. Wanajiita wananchi na majumba yao ndo kama wale wamejengewa kwenye majezi, watafute tu wapangaji.
Ndio.
Sisi tunaleta jezi quality, jezi ambazo zinajulikana kwamba hata ukivaa unaweza kuchukua mke bure.
Jamani, unaamini msimu ulioisha pengine Simba ndio walikuwa na jezi bora kabisa kuliko timu nyingine yoyote?
Msimu ulioisha Simba tumejitahidi kwa jezi na zilikuwa ni nzuri sana. Yaani mfano kidogo, yani kipindi mara kwanza zilivyotoka jezi walikuwa wanasema kwamba wametoa jezi gani? Simba siku zote wanatoa jezi mbovu. Lakini cha ajabu sasa, yani wao ambao walikuwa wanasema sisi tumetoa jezi mbovu hazifai, lakini kila kona ukipita umevaa jezi ya Simba, yani lazima mtu yoyote awe Yanga awe nani lazima ageuke. Kwa sababu Simba wamejitahidi sana, jezi zimekuwa na ubora na zimesifika, yani kwa kila rika jezi, kila mtu ukimwona amevaa Simba. Kwa mfano kama mimi, umeona hata nikisema nivae nyekundu, yani ina muonekano fulani hivi. Lakini sasa mimi
Kwanza daktari wa zamu, kabla hujaenda mbele, hivi mtu akikugeukia unaamini ni kwamba amevutiwa na jezi ama ni kipi hasa?
cha kwanza anavutiwa na jezi kwa sababu mimi naweza nikasema kwa mfano mimi nikiwa naenda kwenye shughuli zangu tu za kawaida, yani nikivaa jezi, mimi sivagi nguo ya nyumbani sehemu yoyote, ni jezi kila unakonikuta.
Ndio.
Kwa hiyo yani unakuta mtu anatamani kabisa, anakuambia jamani, jezi yako nzuri hivi, Simba mmejitahidi sana. Yani Simba, unajua jezi ya sisi, hata kama nikitoka na shabiki wa Yanga yoyote niongozane naye hivi, jezi ambayo itaanza kuonekana ni ya kwangu mimi.
Jamani, inawaka namna hii.
Yes. Sana, yani ni jezi ya taifa zima.
Sura ya baba tunafahamu wote hapa kwamba hii sura ni sura ya baba kweli, lakini jezi imekusaidia kwa kiasi gani kukufanya unanawili kidogo, unavutia, kamvuto kanaongezeka?
Mimi ni sura ya baba kweli. Nikisema sura ya baba kwamba mtu anaweza akasema kwamba huyu mbona sura ya baba? Ni wengi wako wanajiuliza kwamba kwa nini anajiita sura ya baba?
Ndio.
Mazali labda kuna mwingine anasema labda na gani vipi?
Ndio.
Lakini hapana. Mimi najiita baba kwa sababu kwanza nafanana na baba yangu mzazi.
Ndio.
Ni mweusi kama mimi, kama unavyoniona ndugu mtazamaji.
Ndio.
Pili, nampenda sana baba yangu.
Ndio.
Yeah. Kuna maswali waga wanauliza, unaweza ukasema kwa nini unampenda babako usimpende mama? Kila mtu ana hobi yake.
Ndio.
Umeona? Ina maana anaweza nikasema ni historia ndefu, tuende kwenye jezi.
Ndio.
Kwenye jezi hii mtu yeyote akivaa aonekana kweli kavaa jezi.
Ndio.
Mimi kinachonishangaza upande wa pili, hivi kweli unawaza nini mpaka unatoa majumba ya mikoa mizima?
Ndio.
Umeona? Unatoa jezi ambayo ina matawi ya mikoa, yani mikoa yote, Tabora, sijui wapi, sijui nani. Ina maana sasa mtu unavaa jezi, mimi nanunua jezi kwa shilingi labda 35,000, ina maana nanunua matawi yote. Umeona? Halafu pili, na kwa nini mimi nivae saini ya mtu, saini ya Sunday Manara, sijui nani nani Mkapa, mimi inanihusu nini? Haina, yani haihusiani na ushabiki wangu mimi kuvaa saini ya mtu. Hata siku hii hapo hapo tu tukirudi nyuma, hao mashabiki wengine wa Yanga hizi jezi hawazitaki hata kuziona. Mabosi hawataki kuona jezi, anakuambia bwana nivae hiyo iliyopita. Umeona? Ndio hivyo. Haina haja ya kuvaa saini ya mtu. Hali ya hewa, yani ni nini shida?
Sawa.
Bwana, mimi naomba leo hii kama unaweza kutuona kwanza, tupate picha pamoja kwanza tukiwa tumedamsho. Bwana, mimi leo nipo na mke wa taifa, daktari wa zamu na sura ya baba. Naomba tupate picha ya pamoja kwanza tukiwa tumedamsh. Tunafanyaje? Hivi au hivi? Tunafanyaje?
Tunafanya hivi.
Hivi eh? Au tunanyunyiza? Namna hii bwana. Bwana, hii ni Ayoma TV, uko nami Super Diego. Tupo na warembo wetu wa zamu Simba. Mambo ndo kama hivi unavyoweza kuona hapa, bado wapo na uzi wa zamani wananawili hivi, wakipata huo uzi mpya itakuwaje?
Mambo moto.
Hatari, hatari.
Yaani hiyo sasa tusiombe jamani, hiyo.
Tunang'aa sisi tu.
Mimi naweza nikasema nitoe neno moja la mwisho kwamba wao wametoa magorofa, wametoa maneno mengi sana, yaani ukiangalia kwenye jezi, kwa sababu jezi kama jezi wanaweka wachezaji wao ambao ni wakongwe, lakini unakuja kumwandika Aziz Ki, yaani kiasi kwamba wanatutisha sisi wana Simba kwamba tukiona hiyo jezi yao wamemwandika Aziz Ki sisi tumuogope.
Ndio.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, Aziz Ki ni kama wachezaji wengine walivyokuja, wanakuja kwa mbwembwe na wanaondoka wamepoa kama maji ya baridi. Sisi msimu ujao tunawasubiri, na mfano mdogo tu nataka niwape, yani pressure utaipata kwenye jezi zetu mpya. Yes.
Basi mimi naomba niwaage. Jamani, shukrani sana, asante sana.